Hayo yameelezwa na mwenyekiti wa bodi hiyo Yasir De Costa wakati alipokuwa akizungumza na wafanyakazi wa wakala wa barabara huko katika ofisi zao zilizopo Gombani Chake Chake Pemba. Amesema wakala wa barabara ndio wenye jukumu la kuangalia masuala ya utunzaji wa barabara pamoja na kutoa ushauri na saha kwa washauri elekezi.
Tukawapa ushauri wetu na jinsi tutavyotaka wakala barabara kuweza kubadilika ili tuwe na mwelekeo wa mafanikio zaidi hapo baadaye. Mabodi tuhakikishe kwamba hayo ambayo yametajwa kwenye sheria namba 11 ya mwaka 2019 yanatekelezwa kwa kila nguvu, na kutekeleza kwake lazima tukubali, lazima pawe na mabadiliko ya utawala na utendaji.
Mjumbe wa bodi ya wakala wa barabara Zanzibar Zaina Hamis Kibwana amesema wakala ni taasisi kubwa kuliko idara, hivyo watumishi wanapaswa kubadilika na kufanya kazi kisasa zaidi.
Hii wakala ni taasisi kubwa kuliko idara, kwa hiyo ina power zake, ina malengo yake, majukumu. Kwa hiyo ina maana wewe kama mtumishi unatakiwa sasa ubadilike. Sasa unatakiwa uact professionalism, yani kila wakati tutumie professional zetu katika kutekeleza majukumu yetu.
Na wafanyakazi wa wakala wa barabara ofisi ya Pemba walikuwa na haya ya kueleza.
Game plan yetu ya future ni ipi? Yani sasa kama wakala wa barabara.
Kuna changamoto nyingi, kwa mfano training, kuna kwa upande wa utekelezaji, kuna vifaa labda magari na vitu vingi vipo, kuna upande wa mafao.
Kutoka Pemba, Mariam Hamadi.